Kelele! Nataka nione mikono juu kwa watu wote, kama kweli mnataka kuona binti wa Kitanzania anatumia choo kilichokuwa safi na salama. Pigeni makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Yondugai, piga makofi. Mama Makinda, piga makofi. Mama Sita, piga makofi. Na mama piga makofi tafadhali. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east, wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? DJ, DJ, DJ. Weka tempo ya kawaida. Okay. Naitwa Joseph ule mwana msepa kazi namna gani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwanasiasa niliyebarikiwa na Mungu na nimeletwa kwenu waungwana niwapunguzie machungu. Mimi ni mteule kusini mwa jangwa la Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala na hekima kuliko Mfalme Suleiman. Msiwe na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakaponipa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia na taifa lenye nguvu duniani iliwe Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi. Ni mambo madogo tu, nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache tu.
Of course. Moja kati ya vitu ambavyo vimewasurprise watu kwa usiku wa leo ni mavazi yako Professor Jay, wewe pamoja na watu wako. Kwa nini umewaza hii kitu?
Unajua tunaongelea kitu cha Kitanzania, tunawaza kitu cha kuangalia jinsi ya kupeleka muziki wetu kwenye level nyingine. Lakini tunajivunia asili yetu, tunajivunia mavazi yetu, tunajivunia ubunifu wetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema watu wasiweze kumuona Professor Jay kwenye suit, kwenye nguo za kawaida, nikasema hii ni time sasa ya kutafuta mtu anaweza kufanya hivi. Na kweli nimempata kijana anaitwa Makeke International, yeye ndo amesimamia show nzima ya kutuvalisha. Alisema anaweza kufanya kitu kama hiki, tukaona ni kitu kizuri kwa sababu hapa kuna wageni wa kigeni, pia kuna watu wengine waalikwa tofauti. Tukasema ni kitu kizuri kufanya kitu tofauti kidogo.
Nasaka haki sio kilio cha samaki, machozi kwenda na maji, kikipaji sio bahati. Akili yangu sio uwanja wa majaribio, neno langu linaongeza faraja kwenye vilio. Nafikiri nifike, sisemi tu nisikike, jasho langu linafanya
Wabunge, tunza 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 huyo.
Kwa heri ama kwa shari, kilo kwa kilo ukimwaga mboga.
Huu muonekano ni kutoka kule unako, nazungumzia Morogoro au ni kutoka wapi kwa muonekano?
Wafalme wapo katika Afrika yetu, wafalme wapo, lakini pia making wako all over Africa. Kwa hiyo hii ni sehemu tofauti tofauti. Walinzi wenye sura ngumu kama hizi wako dunia nzima, umewacheki upande wa Afrika na vitu kama hivyo. Ukiona watu kama watu wakubwa na vitu kama hivyo, so ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Tukasema tuwakumbushe watu utamaduni wetu, ingawa tunaweza tukaimba wimbo wa kisasa, lakini tunaweza tukarudisha nyuma kuambia watu mambo yote yanawezekana. Yeah.
Walinzi wako mwatoa wapi?
Wote wabunge hawa. Huyu anaitwa Aonga, mbunge wa Mbozi. Huyu anaitwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu. Huyu anaitwa Chumi, Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga. Wote ni wabunge.
Wote kwa pamoja ilichukua muda gani mpaka mkawa mmefanya mazoezi kwa pamoja na mmekuwa na chemistry ambayo it's like mnaishi wote yani?
Ndio maana nimesema hii ni art. Kwa hiyo hii vitu vyote huwezi kuamini, tumefanya rehearsal leo na tumefanya kitu kikubwa na kitu kizuri. Na ni kwa sababu ya time tu, lakini wametukata, lakini kulikuwa na muda wa kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu tulikuwa na mipango mizuri mikubwa zaidi. Yeah.
Kakiri kwamba kweli nakuhitaji kigoli mwenye umbo kama la mdoli, wala sikutaraji ungepiga nami stori. Nilifurahi kuweza kukufahamu, naandika kwa hili subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu yote yaliyojiri tu. Wote walishangaa kusikia nataka chumba, kwani vijana wengi wa mjini wakaweka vikao niweze kutoa posa, ili hapa kujiwa wangapi wangenikosa. Nilikukabidhi, nyosha mikono juu, 1, 2, 3, twende wote. Nafsi yangu nilikupa uitunze, mapenzi ukasaliti na ukanikana wote.